Tukibakia katika maeneo ya pwani ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka kijiji cha Mambrui kaunti ya Kilifi wametoa wito kwa wanasiasa kudumisha amani wakati wa kampeni za kisiasa. Wakizungumza katika sherehe za Maulidi, viongozi hao wamewarai wanasiasa kusitisha cheche za maneno wakati ambapo nyuzi joto za siasa zimepanda. Wamewarai wanasiasa hao kuuza sera zao badala ya kuwachochea wakazi. Wametoa wito pia kwa serikali kuhakikishia wakazi usalama.
Na twaomba wanasiasa wanapofanya siasa zao wasichochee fujo, watuache hivi hivi tuishi, wao wafanye siasa zao, watake ukubwa wao, watake cheo chao, lakini sisi watuache katika hali mzuri. Na twataka mwanasiasa atakayekuja, ima ni president, ni governor, ni deputy president, watuangalie maisha yetu, wasiangalie matumbo yao.
Leaders wote wawe watakuwa wakiongea kwa kauli ile ambayo kwamba inamridhi other leader. Hiyo ndio ujumbe wetu. Na serikali pia tunataka ijue kwamba kwa Uislamu hakuna upinzani. Uislamu maana yake ni amani. Kwa hivyo amani haiwezi kulingana na upinzani.
Kwa hiyo sisi ndio ni kutaka amani, na hiyo siasa itakayokuwa, sisi tuko ndani kuiombea iwe ni siasa iliyokuwa mzuri. Nataka serikali ichilie nguvu watu wa maulidi waendelee zaidi maulidi, ili siasa iwe na amani.
Twaomba viongozi wetu kwa jumla tujaribu kuhubiri amani, tujaribu kuhubiri upendo, tujaribu kuhubiri umoja baina yetu sisi. Kila mmoja na mawazo yake, kila mmoja na fikra yake, lakini isiwe ni sababu ya sisi kutukanana wala kupigana wala kuchukiana. Mwisho sote ni Wakenya.